Mimi nimekaa na mwenyekiti na mtendaji yule pale ofisini kwangu, wakanambia DC, hao walikuwa wanavuruga vuruga na wajua, na kuhakikishia hilo jambo halitokuwepo tena. Wale pale wako kwenye karandinga. Nasikia huku watu wametengenezeana, mnaenda kutisha na watu. Tusilete masira. Unajua hapa Kisarawe imekuwa kama shamba la bibi. Hatumuonei mtu, hataki mtu mwishi kwa uoga, mwishi kwa uhuru. Kama kuna mtu anawadhulumu, sema DC tumedhulumiwa hapa. Lakini tusikae watu wachache hawafanyi kazi, wanakaa humu hivi kwa ajili ya kuvizia maeneo, watu wanakuja wanawatisha. Vijana, msimame kwa ajili ya maendeleo yenu, mpate maisha, mlee hawa wazee. Tusilete mzaha kwa mambo ya msingi. Kama watu mna maeneo mnaweka utaratibu mzuri, na mimi nilishasema sitaki mtu wangu adhulumiwe, na msiuze maeneo bila kupitia ofisi ya mtendaji wa kijiji wala kata, wanawadhulumu. Tunajua square meter sasa hivi mashamba yanapanda bei. Mtu anakuja anakudanganya danganya, anakupeleka huko da, anakununulia kuku soda, mara amekupendisha kwenye gari la kukodi, unaona ana hela, kumbe bwege tu. Wanakuja huko wanazunguka. Siku hizi da unakodi 100,000 tu, gari kama hiyo inakuzungusha, unafikiri yake, hata baiskeli hana. Alafu anakaa huko anarobu watu. Oh, tamuumiza sisi. We, mimi sinaga mzaha. Nikikuamuria ni show show, utazunguka mpaka Mungu ashuka hapo. Tusilete mzaha. Kama kuna mtu kweli anaona hapa nimeonewa, aje aseme DC tumepigwa. Hapa kufu kuna kakundi kafulani wana mihuri, wana nini, na kama usema mrudishe ile mihuri. Mwenyekiti alikuwa mwenyekiti, tumemshika na muhuri. Kauze eneo heka 44 milioni 30 na kitu. Eneo la Tatedo. Amepanga watu, wewe sema heka 5, wewe heka 10, wewe heka 20. Namuuliza juzi mwenyekiti kwenye kikao changu yule pale, anatetemeka. Anasema pesa yuko kwenye simu. Na mama mwenyekiti, nionyeshe hela, anatetemeka eti amesahau namba ya siri. Namwambia mwenyekiti, onyesha hela. Hivi hela ya kijiji inaingizwa kwenye simu? Si kwenye akaunti. Nikamwambia mwenyekiti, nionyeshe. Yule nani mtendaji, nani alikuwa ni mtendaji samani. Mwenyekiti ni kijana mdogo amepata fursa. Tena yeye ndo anatakiwa kae hapa awaite vijana, aseme kwenye kijiji hapa tuna eneo hili na hili, nani anataka kilimo? Hii hapa. Akina mama ufugaji wa kuku. Mimi sasa hivi pale tunagawa kuku bure kwa wajane. Aje aseme DC, tuna eneo hapa tuna kuku, tunaomba wakina mama ninao wajane 20 wape kuku. Yeye mwenyekiti anatengeneza mihuri. Mamlaka ya mji mdogo, mwenyekiti haruhusiwi kugonga mihuri. Na nilishamuonya ni mtendaji wa kata, afu aseme tunaonea. Wewe uko nyumbani unaweza kukuta shamba lako limeuzwa. Kuna muhuri anao, mwenyekiti anakaje na muhuri nyumbani? Na hapa kuna watu ambao ni bado naendelea na research. Nitawakamata. Tutawakamata. Badilikeni kulingana na mazingira.